Sasa unapozalisha lazima kuwe na careful management of the resources, kuwe na matumizi mazuri ya kile ulichozalisha. Kuna watu leo hii hapa wakizalisha tu shilingi milioni 1, kesho huwaoni kanisani, kesho huwaoni kanisani. Milioni 1 akazalisha. Kwanza milioni 1 ni nyingi, 500,000 tu, sijui 300,000. Akizalisha hiyo humuoni kanisani. Jamani, fulani uko wapi? Ah, baba, unajua hapa mjini baba, baba, baba. Shida nini? Kazalisha, sasa anatumia bila adabu, anatumia bila adabu, anatumia bila adabu, hana matumizi mazuri. Sasa ukiangalia kwenye Hagai, nakwenda sasa kwenye pointi yangu baada ya maelezo haya, nisikilize kwa makini, itakusaidia hii. Twende kwenye Hagai sura ya kwanza mstari wa 6, alafu tutasoma ule wa 9. Mstari wa 6 alafu tutasoma ule mstari wa 9. Anasema namna hii: mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kumbuka ile mistari yetu ya mwanzo, kumbuka ile mstari wa pili ule anaposema watu hawa wanasema huu sio wakati. Ule mstari usiusahau, tunaendelea tu hapo. Mstari wa 6 anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Yesu tusaidie. Hawa jamaa walikuwa wanazalisha sana, walikuwa wanazalisha, walikuwa wana produce, lakini hawakuwa na proper management of the production. Hawakuwa wanatumia vizuri kile wanachozalisha. Na kwa nini walikuwa hawatumii vizuri? Kwa sababu hawakuwa wanajua wakati. Wanazalisha sana, lakini kwa sababu hawajui wakati walionao, hawakujua wafanye nini na kile wanachozalisha. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake wakaanza kwenda kujenga nyumba zao na kufanya mambo ya ubinafsi wao. Hebu piga pozi, angalia kwenye maisha yako. Mungu amekupa uwezo wa kuzalisha. Unazalisha, unaingiza fedha, unaingiza kipato, alafu hujui wakati ulio nao. Kama hujui wakati ulio nao, hutajua cha kufanya na kile ambacho Mungu amekusaidia kuzalisha. Kwa hiyo kama Mungu alitegemea uje kufanya kitu nyumbani mwake, wewe unakwenda kufanya kitu nje ya mapenzi yake. Mungu anaangalia kwamba huyu mtu nimempa nguvu za kuproduce, nguvu za kiuchumi, lakini ameshindwa kujua wakati, ameshindwa kujua nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wangu. Ndicho kilichotokea kwa hawa mabwana. Ndicho kilichotokea kwa hawa mabwana. Shida kubwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa iko katika matumizi. Ilikuwa iko katika matumizi. Wanazalisha sana, lakini kwenye matumizi yao wamemtoa Mungu, wamemtoa Mungu, wakakiweka wao wenyewe. Mungu anasema mimi ndio nimewasaidia kuzalisha, mnanitoaje kwenye matumizi? Mnanitoaje? Na kwa nini walimtoa Mungu? Walimtoa Mungu kwa sababu hawakujua wakati. Wangejua wakati, wangeweza kujua nini cha kufanya. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 3 anasema there is a time for every purpose. Kwa kila kusudi uko muda, uko wakati kwa kila kusudi. Uko wakati kwa kila kusudi. Hakuna kusudi bila wakati. Wakati ndio unakueleza kuna kusudi gani saa hii. Wakati ambao Mungu amekufanikisha, kusudi ni lipi?
Lazima ujue. Usipojua matumizi yako yatakuwa hovyo. Sasa angalia, angalia mstari ule wa pili, tumesema wanaulizana, je, huu ndio wakati? Wanasema huu sio wakati, huu sio wakati wa kwenda na kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo walicho produce economically wanakitumia hovyo, unakitumia kwa makahaba, unahonga wanawake, unafanya hovyo hovyo tu, unahonga wanaume, kwa sababu nini? Kwa sababu hujui wakati na nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta walipotakiwa kutumia resources walioproduce, waliozalisha kujenga nyumba ya Bwana, wao hawakufanya hivyo. Matokeo yake kulikuwa hakuna ibada. Watu walikuwa hawatoi sadaka kwa sababu hekalu lilikuwa hakuna. Watu walikuwa hawajifunzi sheria ya Bwana, wakati Mungu ameshaachilia resources, lakini wao wameshindwa kujua wakati, wakashindwa kujua cha kufanya. Mungu akawa hapokei utukufu. Mungu ilimkasirisha sana. Nikawa najifikiria sana mimi mwenyewe. Mungu alinipeleka kwangu mimi mwenyewe, na nikawa naomba toba, na nikawa namshukuru Mungu. Nikawa nafikiria kwamba kama nisingejua wakati, alafu nikajua kusudi la Mungu, na nikaja mahali hapa kwa neema ya Mungu kuweka hii structure mahali hapa. Leo hii mimi na wewe tusingekuwepo hapa tunamwabudu Mungu. Leo hii watu waliofunguliwa kwenye madhabahu hii wasingekuwepo hapa, wala wewe usingekuwa unamtumikia Mungu kwa namna unavyomtumikia, wala usingekuwa unafunga kwa namna unavyofunga. Unajua, Mungu aliponipa hiyo picha tatu namna hii, nikamwambia Bwana ni rehemu na nakushukuru kwa sababu ulinipa kujua wakati, na nilipojua wakati sikuangalia kwamba hela hii ni ya watoto wangu au hela hii ni ya kitu gani. Niliamua kufanya kile ambacho Bwana uliniamuru kufanya, kwa sababu wakati ulinionyesha kusudi, na ndio maana leo tuko mahali hapa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Hagai anasema mstari ule wa 9 tumesoma pale, hawa watu waliweka bidii katika kuzalisha, wakitazamia ongezeko la uzalishaji, ongezeko la uzalishaji. Lakini kilichotokea ni kwamba kila walichozalisha kwanza kilikuwa ni kidogo, kwa sababu Mungu alifunga njia za uzalishaji. Yeye ndiyo Mungu anayetupa nguvu za kuproduce, za kuzalisha. Kwa hiyo waliweka bidii sana, wakatazamia vingi, Biblia inasema, lakini walipata vichache. Tofauti na nguvu walizowekeza kwenye kuzalisha, walichozalisha kilikuwa ni vichache. Lakini hata vile vichache walivyoleta, anasema yeye alivipeperusha, alivipeperusha na havikuwatosheleza. Anasema mnakula lakini hamshibi, mnavaa lakini bado mnasikia baridi. Umeona maana yake nini? Maana yake mahitaji yao yalikuwa makubwa kuliko walichokuwa wanazalisha. Mahitaji yao yalikuwa makubwa kuliko walichokuwa wanazalisha. Manake Mungu alikuwa anataka kuwatia adabu, wajue uchumi wao uliyumba, kwa sababu unajua unapokuwa na matumizi makubwa kuliko unachozalisha, manake uchumi hauja balance, hauja balance. Kwa hiyo utalazimika kuangalia matumizi yako kwamba ni kipi naondoa. Kama kila mwezi ulikuwa unavaa nguo mpya, utatoa. Kama ulikuwa unakula mara tatu, utakata, utakuwa unakula mara mbili au mara moja, ili matumizi yako yaende sawasawa na unachozalisha. Sasa watu wengine wanafikiriaga kwamba yaani labda sijui ni kwamba Mungu kaniacha au Mungu hajakuacha, anakufundisha tu, anakufundisha, anakufundisha. Kuna watu wakiwa nacho hawajui hata kuhifadhi, hawajui. Kwa hiyo Mungu anafunga kwenye production, anaachilia matumizi yako yanakuwa makubwa, sijui school fees, sijui nini, sijui nini, matumizi yanakuwa makubwa kuliko unachozalisha. Uchumi umekuwa hauja balance. Kwa hiyo anawaambia tafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi Mmeweka jitihada nyingi, lakini mmezalisha kidogo, na kile kidogo mlichokileta wala hamuoni faida yake, kwa sababu chote kimepeperuka, kimekwenda, yaani hamjafanyia chochote cha maana. Tafakarini, tafakarini. Kwa sababu gani? Anasema hiyo nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika. Maana yake nini? Chanzo hawakujua wakati. Musa anasema tufundishe kuzihesabu siku zetu, tufundishe kujua muda tulionao ni muda gani, ili tujue nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Mungu anapunguza production yao ili wawe na adabu katika matumizi. Kwa nini? Kwa sababu walimtoa yeye kwenye matumizi yao. Yaani Mungu anambariki mtu, alafu mtu anasahau kabisa kama Mungu ndio aliyombariki. Anamtoa Mungu kabisa kwenye matumizi. Haangalii kwamba nikafanye nini kule kanisani, nifanye nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haangalii kabisa. Subiri. Ndio maana ukiangalia kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema muheshimu Bwana kwa mali zako, mali mbuko sio nini ya mshamba na mali zako, muheshimu, mpe heshima, muingize kwenye mpango wa matumizi, muingize. Ngoja nikusomee hiyo. Ni uchumi tu. Fungua pale kwenye Mithali sura ile ya 3. Sura ya 3 mstari ule wa 9 na wa 10 anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muheshimu. Angalia mstari wa 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Maana yake utaongezewa hali ya kuproduce, hali ya uzalishaji itaongezeka, utaweza kuzalisha, ghala zako zitajaa, zitafurika, kwa sababu umemheshimu Bwana, umemuingiza Bwana kwenye matumizi yako. Mungu anakwenda anaongeza uzalishaji kwa sababu ameona unavyomheshimu. Akiongeza uzalishaji analeta balance ya matumizi yako na unachozalisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana shetani akitaka mtu awe maskini, anampa roho ya uvivu. Sema uvivu. Manake uvivu ni roho ya kuto produce, ni roho ya kuto kuzalisha. Nenda kasome kwenye hebu ngoja tusome. Ngoja tusome Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11. Anasema hivi: